From the Rift Valley, next stop is in Kieni, where Member of Parliament for Kieni constituency in Nyeri, Kanini Kega, has condemned CORD leader Raila Odinga's utterances made in Kisii during the funeral of the students who perished in the road accident. Kanini, who was speaking in Nyeri yesterday, said that the remarks made by Raila would only serve to destabilize the country. The legislator also questioned why only governors affiliated to CORD were traveling to America instead of all the governors if the agenda was indeed development.
Maneno yaliyosemwa kule kwa kisingizio kwamba ni kutoa natoa rabirabi, ilikuwa ni maneno ya kuhujumu serikali, ni maneno ya kuleta rabsha katika taifa hili letu la Kenya. Kwa hivyo tunaona hizi ni njama, huu ni mtego umewekwa kwanza kuiandaa serikali ya Jubilee ili isifanye kazi, na pia labda mwishowe wanataka kuteremsha serikali. Manake vitendo ambavyo vinaonekana sasa ni kana kwamba CORD wako tayari kuteremsha serikali. Mheshimiwa aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga wamefunga safari kuelekea kule Dallas nchini Marekani, ambako wanasema kuna kongamano la magavana. Hatujui kiini na sababu ambayo imewafanya kwenda kule, na ni kwa sababu gani ameenda tu na magavana wanaoegemea upande wa CORD, wakati magavana ama maafisa wowote wa serikali wanapoenda kule nje lazima tuelezwe kinagaubaga wanaenda kufanya nini.